Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutangulia tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady.
Yep.
Inavyoonekana bwana akiwa nchini Uganda kwa huko bado anazidi kuenjoy na kuendelea kufurahia.
Mm. Sawa.
Sijafikia hotelini au yuko kwao hapa.
Kule si kwao, waweza atakuwa nafikia, kuna haja kufika kule hotelini.
Kuna hii video hapa ambayo ameiposti hapa.
Mm.
Sijui hapa ni hotelini, sijui ni kwao, sijui wapi.
Mm.
Lakini alikuwa anajaribu kucheza ngoma za Kiganda za kwao huko.
Sawa.
Na kuonesha jinsi gani ambavyo ana furaha kufika nyumbani kwao.
Okay.
Au sio?
Lakini Zari ukifika kule nyumbani, ukifikia kwa mfano akafikia hotelini, basi unaanza kusema kwamba siku hizi anajikuta kwamba yani viela kidogo ameshaacha kuwa anakuja kulala nyumbani.
Hamna, sina lia. Huyo ni mtu mzima. Sasa mtu mzima tena ulale nyumbani ndugu yangu.
Sasa sasa kwa hiyo nyumbani ukienda nyumbani kwenu ukaona unalala hotelini?
Mimi silalagi nyumbani.
Maanake ni wale vijana ambao mkishafanikiwa mnakataa kwenu kwa sababu labda maisha yako kuna maisha fulani ambayo si sasa pale nyumbani kwa mfano unafunga safari umetoka sehemu labda umetoka Dar es Salaam unaenda nyumbani kwenu mikoani.
Analalaga. Mimi mtu mzima bwana.
Kwa hiyo unafika pale mimi sasa nyumbani unaenda kulala hoteli. Watasema kwamba huyu sasa hivi
Labda amefikia, so unajua labda kwao ni sehemu nyingine, labda na kama labda hiyo party ambayo tumetonga kuwapatia wana Together labda ilifanyikia sehemu nyingine.
Labda kama ndo hivyo, yani kama ni issue ya hivyo fresh, yani kwamba kwa mfano inafanyika, kwa mfano let's say inafanyika Mwanza, halafu kwao ni labda ni hata ni Musoma au Geita au Kagera. Kwa hiyo kule kidogo inaweza ka sound kwamba mimi shughuli yenyewe inafanyika hapa, labda nikishamaliza shughuli nitaenda nyumbani, lakini sio umefika shughuli uko shughuli ni Mwanza, halafu unaenda kulala hotelini, halafu nyumbani kwenu ni hapo hapo.
Lakini sasa umefika nyumbani ukatolewa na washikaji zako ukalala huko huko, hapo sio kujigonga.
Okay. Yenyewe fresh, yani yenyewe fresh hapo. Yani yenyewe kama ikitoka kwamba mimi nalala huko lakini fresh. Lakini unapofikia umeenda nyumbani kwenu alafu ni mtu ambao una muda mrefu labda una miezi hata mitatu minne haupo nyumbani, alafu umefika ukafikia sehemu unalala hotelini alafu nyumbani papo, basi unakuwa na wasiwasi na wewe kidogo. Unaona kijana huyu ni wale ambao wakishafanikiwa wanapakataa kwao, wanakataa hadi ndugu wa hivyo. Unajua hivyo, huyu si bibi, huyu si mamangu, ni bibi. Wanakataga kwa sababu mama unakuta kashazeeka, anashindwa kuwa proud na mamake, anasema kwamba huyu ni bibi yangu, huyu sio mamangu. Unajua wapo hivyo wengi sana vijana ambao wanakataa.
Ndio maana mtu mmoja akasema hivi, mwanangu, bora mwanangu unazaa mapema mwanangu, mtoto wako asije akakuita babu, asije akakuita bibi. Kwa maana yake wanajua haya mambo yapo.
Ya, ni vitu ambavyo vipo vijana wengi sana. Mtu ameshafikia, ameshaona sasa si mimi nishasoma soma, una marafiki, unajua ukiwa chuoni let's say au shuleni popote, either advance au sehemu yote boarding, unakuwa na ule maisha yako, unaweza mtu ka pretend kama mimi naishi maisha ya kishua, lakini kumbe uhalisia unajua wewe. Ukishafika nyumbani kwenu sasa, marafiki ndio kwenu, unajua kwetu, mbali, unajua nini. Alafu hata kama ukifika nasema hiyo ndo mazako ndio mkuta pale maskani. Nasema hamna, yule bibi yule. Au unaweza kumkataa kabisa ukasema kama yule jirani. Sema alikuwa ameingia ndani. Sio mazoea.
Amna.
Mimi nakwambia kwa sababu mimi naongea vitu ambavyo navijua na vishaga tokea na kuna watu ambao shavifanya na wafahamu.
Mwanangu unasomaga kwenye vitabu.
So, hivi nafikiri yani wewe kumbe wewe, mimi nakwambia kitu ambacho mimi najua 200% mimi ambacho yani naweza kaongea kitu afu ikawa sio vizuri kwa sababu mimi najua kabisa kwamba watu shakataa kwamba mtu ah, kwa mwanangu ni ndo mazako.
Mwanangu mtu amkataa mamake.
Hamna huyo. Wapo washikaji mimi sio wa mmoja, sio mmoja, sio wawili.
Kwa mtaka mamake nani sasa?
Sana yani sasa anapenda yeye labda unaona labda maza umri umeenda, age imeenda, kwa anataka yeah, afu anakwambia mwanangu vipi kumbe ndo maza.
Au labda naye kuulize yeye mazake bado young.
Hamna yule sio maza yule. Wapo wengi sana ndugu yangu. Wengi mno.
Yaani hebu tuangalie hapa video ambayo Zari kaweza kuposti. So kama ambavyo tumetoka kuona video imepostiwa na mashabiki Zari Boss Lady bwana akiwa huko UG akiwa ana enjoy na kuburudika na nyimbo za Kiganda.
Sawa?
Shepu kama lote, anazungusha kama zungushi. Ndo kama ambavyo tumetoka kuambia asubuhi kwamba huyu Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu wote kundi moja, hakuna laini.
Hakuna mtu anayejua kucheza sana.
Hamna kila kitu.
Wasijisifu mimi natokea Uganda. Uganda ni hatari. Lakini wanajitahidi kwa kiwango chao, kwa sababu ukiambiwa tu unaambiwa tafuta ambaye anajua kucheza sana. Ambao wanajua kucheza sana unakuta ndo nendeni kwenye gidi ya Mondi utakuta wengi hawapushi sana challenge ile. Kuna wadada wanacheza sana ise pale.
Kwenye gidi
Nilikuwa najaribu kuangalia angalia, kuna mdada mmoja mpaka Diamond amesema ile sisi Afrika ni hatari. Mdada mmoja anacheza ameweka chupa kichwani alafu anakatika hatari gidi ile. Sema akasema kweli mtoto huyu. Mondi mwenyewe akanyosha mikono akasema kwamba yeye mtoto ni hatari.
watamfuatilia muda baadaye.
Sema sura pesa na sasa Diamond pia anapenda rangi za nini kidogo. Kazi wanajua kata mauno hivyo hawanaga uzuri kivile sana. Wanakuwa tu ni wa kawaida, ni mafundi.
Kwamba anakuwa ni kawaida huku, ila kwenye kuna sehemu nyingine ambapo ni mzuri zaidi.
Kuna rafiki yangu mmoja ashaye kuchukua kamdada fulani hivi akawa nako kama mahusiano ile zile unajua mnakuwa naye hata siku ngapi nini. Akaniambia aisee, ndio maana inatokeaga unajikuta unaoa mwanamke ambaye watu wanaanza wanajiuliza hivi ni kwa nini wewe umeoa huyu mwanamke wakati wewe hauenda, yani muonekano wako ulivyo ulikuwa unatakiwa upate piskali. Sasa aisee, sija kupata mahaba mazuri toka nimezaliwa kama haka nilikuwa nipaka katoto, lakini ukikaona ndugu yangu ni aibu mimi kutembea nako. Nasema kwa sababu lakini mwanangu mimi natamani asio kwamba sitaki nikaache, itakayo tu ya kimya kimya, ila sitaki
Kwa kwamba katakuwa nikakufichwa aka.
kakuficha yani ile mahaba ni hatari. Yani toka nimeanza nimeshakutana na watoto wa kike wengi wazuri nini, lakini kwa mtoto nimenyosha mikono sijawahi. Akasema kwa mimi yani nikiona hivi mtaani watu wanaweza kanicheka, kwa mwanangu umeshiwa kabisa yani umeamua kuchota mwanangu yani, lakini nakwambia mimi ninachokipata kwa yule mtoto sijawahi kupata. Kwa ndio hivyo sasa unakuta wale watoto wanaojua mambo si wale wa kurukia haraka haraka. Hawa rangi hawa mara nyingi wanakuwa hawana kitu chochote. Rangi hawa si wakina Tanasha, kina Zari, kina nani Hamisa, hamna chochote.
Wangu kwanza na kuzalisha wanawake.
Asizalilishi, si mahaba yani ufundi wa kwani hapo ni kudhalilisha?
Sasa wewe umejuaje?
Nasema
Unaongeaje mwanamke wa mtu hivyo mwanangu?
Juma Lokole alisema hivyo kwamba kina Tanasha nini kitandani kidogo na hawako sawa.
Unasukumia kesi.
Hamna, yani hata mimi pia unakuta wazuri yani of course waga ndio hivyo yani wazuri unakuta sio mafundi sana kivile, lakini wale ambao ni nomo, kwa sababu wale nomo wanajikutaga wanasema kwamba nataka nikija kupata mwanaume asiniache.
Unakuta anawekeza nguvu kule.
Lakini hawa kwamba mimi ni mzuri, bidhaa inauzika tu yani mimi hata akiniacha unachukua mwingine, nitapata mwingine. Kwa Zari bana kwenye kukata maono yeye haina shida, hana haja ya kujua sana kwa sababu anajua kwamba mimi ni bidhaa, ni bidhaa ambayo inaenda.
Anaanza mpaka kutoka jasho.
Yaani mimi ni mtu yote akiniona Zari mzuri, Zari. Lakini sasa kumbe kwenye yale mambo ya kukata mauno si ni aje yani hizo shida sio shida zake, anawachia nyie.
Sasa kwamba bado tuna enjoy ni Aristotle Voice. Anasema kwamba is a body for me. Mwingine anasema kwamba Mama T ana enjoy. Kwa sababu kwamba darling queen, we love you so much. Kwa sababu kwamba Guomanyi. Guomanyi. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.